Tunawapenda kabisa. Tutasoma Kutoka, neno letu ya leo utaipata katika kitabu cha Kutoka sura 14 na mstari wa 13. Kutoka sura 14 na mstari wa 13 hadi mstari wa 14 ndipo tutaishia. Mwenyewe anaweza kwanza kusomea, karibu.
Nasoma Kutoka.
Ndiyo.
Excuse, Kutoka 14 mstari wa ngapi?
Ndiyo.
13, 14,
13 wapi?
13 hadi kumi na ngapi?
14.
14 ndio mwisho.
La Bible dit ceci.
Ndio.
Moïse répondit au peuple, ne craignez rien, restez en silence. Regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo tuko tuna neno tu kidogo tu, kaloko tu. Tutasema tu hivi, tendeni mwenzako usiogope.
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 Vile mwambie mwenzako vile yote yenye uko nayo, ile maprobleme yenye uko nayo, umwambie usiogope.
Vile vyote viko usiogope.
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 Mwambie mwenzako usiogope kwa vyote vyenye uko nayo, umwambie
Usiogope.
Usiogope vyote niko navyo.
usiogope. Bwana Yesu atubariki sana.
Usiogope. Amen.
Amen.
Leo tutasema tu kidogo tu, usiogope. Usiogope. Amen.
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 Baba zetu some tena kidogo pole pole.
Moïse répondit au peuple,
Musa akawaambia wana wa Israeli, msiogope,
ne craignez rien, restez en place.
mubakie kuna nafasi yenu,
Regardez la délivrance que l'Éternel vous accordera en ce jour.
muangalie miujiza yenyewe Mungu atawafanyia kwa leo.
Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez jamais.
Kwa sababu wale maadui ambao unawaona leo hamtawaonaka tena jamais.
L'Éternel combattra pour vous.
Mungu atapigana kwa sababu yenu.
Et vous, gardez le silence.
Na wewe unyamaze kimya. Ni neno yenyewe nalifanyaka bien sana. Wakati niko mvita, wakati niko hapa inapamba moto inawaka, naona nikiangalia huku naona hakuna msaada. Nikisoma hii neno nitiaka moyo. Nikisoma hii neno jinsi Mungu alikuwa anamwambia Musa, Musa alikuwa anamwambia wana wa Israeli, iko anawapatia moyo. Iko anawapatia moyo. Yeye anatoka anaenda kuongea na Mungu, anarudi. Anataka kupatia wana wa Israeli nao jinsi Mungu aliwaambia. Toki alikuwa pale juu kuwapatia moyo. Amen, amen.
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 Kwa watumishi wa mingi kula wapatia tena watu moyo. Wako wengi sana. Huko unapata shida hivi mtumishi akupatii moyo. Ukienda mwambia shida zako, naye mwenyewe kwanza zinamtia hofu. Anatia hofu. Na ile maproblemu yake. Ewa, niko nguvu kweli, moshe. Ese kweli tutaweza? Ole kutia kwa omba. Mungu hajawahi shindwa na neno na hakuna siku atashindwa. Kama anasema kama jua litokavyo mbinguni, shuka mbinguni kwenye ardhi na neno lake kwa kinywa chake litamrudia. Atatimiza mapenzi yake, atatenda hilo sema. Kwa nini tuogope? Kwa nini wakati tunapata jaribu kidogo tunakuwa paniki? Ukipata tu vita kidogo unaanza kuogopa. Kwa nini utie boga mkazi yenyewe uko unafanya? Kwa nini wakati vita inakuya haukimbiliaki kwa Mungu, unakimbiliaka kwa mtu? Mtu hana msaada wote. Mtu mmoja tu mwenye tuko naye mwenyewe iko na msaada ni Mungu peke yake.
Amen.
Hakuna mwingine mwenyewe kuna msaada. Leo unaweza kuwa unateseka juu ya kazi. Baba yako ni chef wa kazi, ndugu yako ni chef. Na kama Mungu ayasema mta utaishi. Utachoka, utaomba, nguvu zinakwisha, mbavu zinakauka. Na kama Mungu yeye anasema, nani wako mzazi, mimi kumkaka